Nikikutangazia toka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutoka katika mji wa Goma. Hujambo na karibu kufata awamu yetu ya matangazo ya leo, siku ya Ijumaa 17 Januari 2025. Na kwa niaba ya wote utakaowasikia katika matangazo haya, mimi ni Abel Tsongo, na miongoni mwa yale tulionayo kwenye meza yetu ya matangazo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaazimisha miaka 64 tangu auliwe waziri mkuu wa kwanza wa DRC Emery Patrice Lumumba.
Na alitufundisha kupenda inji na kutumikia inji. Ukikumbuka wakati alikuwa akiongelea mbele ya Wakongomani na wale Wabelgiji, aliwaambia kama hii inji ni kubwa sana na ukubwa wake utatuomba sisi sote tufanye juu chini ili tuhakikishe kama ni ukubwa.
Na huko Tanzania ni mkuu wa mkoa wa Kigoma nchini Tanzania, Mheshimiwa Tobias Andengenye amelazimika kukutana na madereva bodaboda na kusikiliza kero zao.
Na wakikuta umeloki wanavunja loki, wanaondoka nayo huku wakiwa wamevaa nguo za kiraia. Utaratibu huu unatuumiza sana mheshimiwa, kwa sababu hadi wezi wamechukua fursa hii kutuibia vyombo vyetu. Polisi wanakamata pikipiki holela.
Penzi msikilizaji, haya machache ni miongoni mwa yale mengi tuliyokuandalia kwenye meza yetu ya matangazo. Kwa moyo mkunjufu niseme hujambo na karibu. Taarifa zetu zaanzia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mahali ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaazimisha miaka 64 tangu auliwe waziri mkuu wa kwanza wa DRC Emery Patrice Lumumba. Lumumba ni raia shujaa wa Kongo aliyeuawa kwa kupigania uhuru wa taifa hili kutoka mkononi mwa wakoloni wa Ubelgiji. Emery Patrice Lumumba aliuawa Alhamisi Januari 17, 1961 katika mji wa Kinshasa. Wananchi wa Kongo waazimisha kumbukumbu hiyo katika huzuni, wakati pale Lumumba aliyeonekana kutumika kwa maslaha ya Wakongo na maendeleo ya taifa lao baada ya mwaka mmoja tu wa kufukuza wazungu. Mwanahabari wetu Jeremia Hassan Kawere alizungumza kwa kina na baadhi ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mambo ambayo alikuwa akifanya wakati tulikuwa katika utumwa, kukataa kuogopa, kuacha woga, kusema kweli, kusaidia inji na kuambia, kwa sababu hiyo wakati wale wa rais, yani Wakasavubu na wajenero akina Mobutu ambaye alikuwa naye rais katika hii inji, alikuwa akiwaambia kweli, kuonesha kama kitu chochote ambacho lazima wanaweza kufanya ikuwe ya kusaidia Wakongomani. Yani alipenda inji kabisa na alitufundisha kupenda inji na kutumikia inji. Ukikumbuka wakati alikuwa akiongelea mbele ya Wakongomani na wale Wabelgiji ambao walitutia ndani ya utumwa, aliwaambia kama hii inji sasa hapo alikuwa akituambia sisi Wakongomani, hii inji ni kubwa sana na ukubwa wake utatuomba sisi sote tufanye juu chini ili tuhakikishe kama ni ukubwa. Ndio kusema kama wakati mtu anakamata mamlaka ndani ya inji, lazima atumikie inji, lazima kitu chochote ambacho anaweza kufanya kikuwe kia kusaidia inji.
Na sasa tuangazie katika sekta ya Abapere huko wilayani Lubero, mahali ambapo mwili bila uhai wowote uliozofika kabisa umegunduliwa na kuzikwa papo hapo siku ya Alhamisi 16 Januari 2025 huko Nanu, karibu kijiji cha Teule huko Tombolea katika tabaka la Bapakombe, sekta la Bapere wilayani Lubero, Kivu Kaskazini. Kulingana naye Mbula Mbida Baikulikunga, kiongozi wa kijiji cha Tombolea, mwili huo ambao ulikuwa vigumu kutambua majina yake huenda kuuliwa na waasi wa ADF wakati ya kupita kwao kwenye maeneo haya. Akiomba muungano wa kijeshi la FARDC UPDF kufanya nguvu kukomesha mauaji, kiongozi huyo aomba pia kwa viongozi pamoja na chama cha Msalaba Mwekundu kufanya msako ndani ya misitu ili kukusanya miili ambayo huenda kuwa katika pori bila kuzikwa.
Jana mercredi le 15 janvier 2005 Tulipata habari ke imegunduliwa maiti ya mtu na nuku shamba ya Defe Kamati nilikuwa na sahihi. Baada ya kupata ile ujumbe, niliambia viongozi wa serikali tulikia kule leo na ile maiti tuliona na imezikwa na ni mtu ambaye hajulikani.
Tafahamu kwamba zimepita wiki mbili eneo hilo likiwa limeachwa ukiwa na wakazi wake baada ya kupata fununu dhidi ya uwepo watu wanaozaniwa kuwa ni ADF. Tukisalia huko wilayani Lubero, ni wakazi wa mji wa Butembo waunga mkono juhudi za jeshi la serikali na wazalendo katika vita dhidi ya jeshi la Rwanda linalojipa jina la M23. Raia wa mji wa kibiashara wa Butembo, mji upatikanao wilayani Lubero, Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watembea kwa miguu hadi kwenye kambi kuu ya operesheni ya kijeshi Sokola ya pili huko Lubero siku ya Alhamisi 16 Januari 2025.
Haiko marche ya politicien, ni marche ya population. Mimi kama population nilikia jiunga na wengine ili tuone namna gani tuaccompagner FARDC na wazalendo ambao wiko napigana. Tumefika Lubero, tumetoka Butembo na miguu, yani iko détermination na dunia nzima inapaswa jua kama population haitaki ile mambo, na leo tunaonesha kama tuko na droit ya victoire, na njo kwa maana tunasema FARDC na wazalendo wakuwe nguvu, kwani population yote iko nyuma yao.
Raia hao wakiwa wanaume na wanawake wameamua kutembea kilomita 45 kwa miguu wakichukua unga, maharagwe, michele na hata ng'ombe kama tendo la kuunga mkono jeshi la FARDC na wazalendo wanaopambana na waasi wa M23 huko. Tembosi Yotama, mojawapo waandamanaji, mbunge wa kitaifa wa zamani, asema kwamba kutembea kwao kwa miguu hadi Lubero ni kusapoti juhudi za jeshi la Kongo FARDC na wazalendo kwenye uwanja wa mapambano.
Raia derrière wazalendo, raia derrière FARDC, tutampiga huyo Kagame na hiyo damu ambayo imemwangika, ambayo Kagame aweza kumwanga depuis 30 ans huko Beni, Rutshuru, hiyo damu hata kufaka kama haya lipa hiyo damu. Tumependa kuungana na jeshi, kwani hakuna askari ambao wanaoweza kupiga vita na kushinda vita kama population haiko nyuma yao. Partout au monde dans l'histoire, raia ikeshimama itaweza kusaidia jeshi na jeshi itaweza kumaliza vita.
Upande wake Rose Kahambu Tuombeane, mojawapo wanawake walioandamana, kubaini kwamba ikiwa wameandamana ni njia yao kama raia kupambana na waasi wa M20.
Wao wa miguu yao ya Rwanda. Tunapenda leo wasonge mbele, na ndio maana na sisi tunakata hizo hatua, tukasema tuko nyuma yenu, mkaze mwendo na sisi tutakaza mwendo nyuma yenu. Hoga, sisi ni Wakongomani katika Kongo, katika nchi yetu tuko huru na tunatembea bila hoga, sababu kama vile ninavyosema, wakati unapambania kitu yako hakuna mtu mmoja ambaye anaweza kushinda. Hatuna hoga yote, kwa sababu tunayo haja na tunayo haki ya kukaa katika uhuru, katika usalama, kwenye udongo wa babu zetu.
Kalehe. Watu wawili wamefariki dunia na nyumba za biashara zisizopungua 50 zimeteketea kwa moto. Hii ni matokeo ya moto uliotokea usiku wa Januari 16 hadi 17, 2025 katika kituo cha Ihusi kilichopo kusini mwa Mbinga wilayani Kalehe, Kivu Kusini. Delphin Birimbi ni kiongozi wa ofisi ya uratibu wa mfumo wa ushauri wa eneo la jumuiya ya kirahia Kalehe, Kivu Kusini.
Watu wawili wamefariki, nyumba nyingi za wachuruzi, boutique, kioske, restaurant, officine pharmaceutique vimeungua na moto usiku wa tariki 16 kukuchia asubuhi ya tariki 17 ya hiyo mwezi wa kwanza na mwaka tunakuwa nayo kwenye senta ya Ihusi groupement Mbinga Sud munamo usultani wetu wa Buhavu, na mpaka sasa chanzo cha hiyo moto bado kujulikana. Tukialika serikali ya jimbo letu, serikali ya Kinshasa na wafadhili kufikiria namuna ya kukuja haraka kusaidia ndugu zetu hawa.
Na sasa tuondoke Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuvuke mipaka kuelekea huko Tanzania, mahali ambapo mkuu wa mkoa wa Kigoma nchini Tanzania Mheshimiwa Tobias Andengenye amelazimika kukutana na madereva bodaboda na kusikiliza kero zao, ikiwa ni wiki moja imepita tangu kutokea maandamano na kufunga barabara wakishinikiza jeshi la polisi kuacha kuwakamata, ambapo ameagiza kamanda wa polisi mkoani humo kuwachukulia hatua za kinidhamu askari wa usalama barabarani wanaokiuka maadili za kazi yao. Kutoka mkoani Kigoma, mwanahabari wetu Trifono Das na undani wa taarifa hii.
Ikiwa ni takribani wiki moja tangu kutokea kwa maandamano ya madereva pikipiki katika manispaa ya Kigoma Ujiji kwa kile walichodai kutotendewa haki na jeshi la polisi katika shughuli zao, mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amekutana nao ili kutoa mwelekeo wa serikali juu ya swala hilo. Kwanza anawapa nafasi ya kutoa kero zao ili kujua sababu na kuweka usawa katika kuhakikisha usalama unarejea kama kawaida baina ya jeshi la polisi na madereva hao.
Ni askari kukamata pikipiki kwenye parking na vitendea kazi vyetu. Wakifika kwenye maegesho hayo huwa wanachukua pikipiki bila ruhusa ya mlinzi, na wakikuta umeloki wanavunja loki, wanaondoka nayo huku wakiwa wamevaa nguo za kiraia. Utaratibu huu unatuumiza sana mheshimiwa, kwa sababu hadi wezi wamechukua fursa hii kutuibia vyombo vyetu.
Polisi wanakamata pikipiki holela, na hili ni kweli mheshimiwa, hatuwazingishii, ni ndugu zetu, tunasaidizana mambo mengi. Tuliwaomba waache kukamata pikipiki wakiwa wamevaa nguo za kiraia. Hili bado liliendelea kutokea.
Ili kuweka mizania sawa kati ya jeshi la polisi na madereva hao, mkuu wa mkoa amemtaka kamanda wa jeshi la polisi kuwachukulia hatua askari wasio waadilifu katika operesheni za usalama barabarani.
Ndugu zangu wa polisi, RPC, naomba unisikie kuhusu hili. Hivi katika hali ya kawaida pikipiki huwa imekosa nini? Maana mimi najua mtu anayekosa anaweka maloka hapo na wapi ni yule anayeendesha au mwenye pikipiki. Leo hii pikipiki ikikamatwa inatupwa kwenye gari kwa hasira. Ilikuwa na kosa la kulipa faini ya shilingi 10,000. Yenyewe kwa jinsi ilivyochukuliwa na kutupwa kwenye gari imeenda kupata uharibifu wa shilingi 200,000. Tufanye kazi kwa mujibu wa sheria. Vyombo vyenyewe havina shida yoyote, maana haviwezi kwenda barabarani mpaka vipelekwe.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Tobias Andengenye amepiga marufuku askari polisi kutumia pikipiki kufanya doria.
Lakini la pili, umesikia RPC, tuna uhaba kweli wa vitendea kazi, lakini haijafikia mahali pa kuchukua pikipiki kielelezo kwenda kufanyia doria. Hakuna bima, hata kama ingekuwa ni comprehensive, ambayo hiyo pikipiki ikipata ajali itakayolipa kama pikipiki hiyo ilikuwa inatumiwa kwa kazi za polisi wakati sio ya polisi. Kwa hiyo ni lazima tuheshimu na tufuate sheria katika kufanya kazi zetu. Wamesema hapa, mimi nawashukuru. Hawa ni wadau wa polisi, sio mahasimu wao. Waendelee kuzingatia utu kwenye utekelezaji wa sheria, au sio? Na kama ambavyo mmepokea hizi hoja, tunazifanyia kazi.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Andengenye amepiga marufuku askari kutumia pikipiki binafsi kufanya doria kwa kuwa ni ukiukwaji wa sheria. Mimi ni Tryphon Odas.
Ilikuwa ni mwandishi wetu Trifon Odas kutoka huko Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Mpenzi msikilizaji, ni kupitia taarifa hizi kutoka huko Kigoma, Tanzania, ndipo mimi natamatisha matangazo haya. Na kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika ulimwenguni pote. Na kwa niaba ya waandaaji wa matangazo haya, Jeremy Hassan Kiawere akiwa katika mji wa Goma, mimi ni Abel Tsongo, kwa heri ya kuonana.